Recently kuna taarifa ambayo sisi kama umma au vyombo vya habari na watu wa kawaida tu tumeipata kutoka katika mitandao ya kijamii, na hii taarifa inahusu lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Ni taarifa ambayo iliandikwa kwa ajili ya umma kwamba Killy pamoja na Cheed si watu ambao wanahusika tena katika lebo hii. Kiufupi kwamba Killy na Cheed si watu ambao wametokea tena Konde Music Worldwide. And taarifa hii imekuwa na sintofahamu kidogo kwa sababu sisi wote tuliipokea ni kwamba Killy na Cheed wao ndo wameamua kukatisha huu mkataba. Lakini what happening, inaonekana kwamba Konde Music Worldwide imeamua kuwatoa Killy pamoja na Cheed. Hii ni kutokana na kwamba manager au manager wa Killy pamoja na Cheed amezungumza ili akiwa ameelekea katika vyombo vya haki huko maeneo ya Basata. Na huko Basata inazungumzwa kwamba hii taarifa imetoka kwa umma kabla individual ambao wanahusika hawajaambiwa. Hivi kweli inaleta sense kwamba Killy na Cheed hawajaambiwa kwamba bwana, nyie hamtakuwa Konde Music Worldwide kuanzia leo. Lakini tu imeandaliwa barua ya taarifa kwa umma, kwa hiyo na wao wenyewe wameona juu kwa juu tu kwamba bwana, kuanzia sasa hivi yamepostiwa huko kwamba nyie sio members tena wa Konde Music Worldwide. Is this possible? Lakini manager wa Killy pamoja na Cheed amedhihirisha hili kwa sababu alionekana akiwa na movement nyingi sana katika eneo la Basata. And amezungumza kwamba katika kampuni yoyote au katika makubaliano yoyote, unapoingia makubaliano na mtu lazima uzungumze na yule mlengwa kwamba bwana, leo mimi na wewe kazi basi, alafu ndo ukatangaza sasa kwa umma. Lakini kilichotokea, Konde Music Worldwide wameamua wao kutangaza kwanza kwa umma, alafu wale wahusika ndo wamekuja kuona taarifa kule, of which wao wanakataa kwamba hakunaga mkataba wa namna hiyo, hakunaga mkataba unasitishwa kinamna hivyo. Hapo ndo manager wa Killy pamoja na Cheed. So it seems like bado kuna sintofahamu hapo, kuna lisakata katikati linaendelea. Just the way you are, kumbuka kusubscribe AVmediatz, lakini pia ishi na sisi vizuri sana katika Newsbox. Ni eneo la pekee ambalo jioni kama hii hapa tunakusogezea stories na vitu ambavyo vimezungumzwa kwa ukubwa sana katika mitandao ya kijamii. You feel me? This is AVmediatz, kipindi one is Newsbox. Mimi ni Charlie Faustin. Stay where you are, we are coming back. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii, jina is the same, AVmediatz kwa herufi ndogo. Till next time.